Man jarra thawbahu, yoyote atakayeiburuta nguo yake, khuyalaa, kwa ajili ya kiburi. Watu wenye kibri wanaweza wakavaa nguo ndefu, joho linaburuta huko, akitembea anaifagia ardhi. Wanasema umeliona joho lile la mfalme fulani, umeliona joho la kiongozi fulani, anavaa kwa kibri. Mtume anasema man jarra thawbahu khuyalaa, yoyote atakayeiburuta nguo yake kwa ajili ya kiburi, lam yanzur illahu ilayhi yawm alqiyama, hato muangalie Allah yeye. Na wengine wanasema lam yanzur illahu ilayhi, hato tizama Allah kwake yeye. Yote yanafaa. Lam yanzur illahu ilayhi, hatotizama Allah kwake yeye, kwa maana hatomwangalia mtu huyo, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Muttafaqun alayhi. Riwaya hii ni muttafaqun alayhi min hadithi Ibn Umar, na imetajwa kwa ufupi tu. Maneno haya yaliposemwa katika hadithi ya Ibn Umar, katika baadhi ya riwaya zake imekuja faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu ya Rasul Allah inna shaqqai izari ay tarafai izari yastarkhi, hakika upande mmoja wa kikoi changu unanidedea, kwa maana unaniteremka, kwa sababu ya umbile la Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa na wembamba sana katika kiuno chake, tena ni upande mmoja. Hakika upande mmoja wa nguo yangu unaniteremka mimi, illa an ataahadaha, isipokuwa nitakapouzingatia huo upande na kuupatiliza kila saa niuangalie ni upandishe, lakini asili yake unaniteremka. Tumekwambia anta lasta min alladhina yajurrunahu khuyala, wewe si katika wale ambao wanaiburuza hiyo nguo kwa kibri. Kwanza una sababu ya hiyo nguo kushuka, lakini pili alikuwa akifanya taahud, alikuwa akiipatiliza, yantabihu laha, anaizingatia kila wakati na kuipandisha. Tayib.